Kocha George Ambangile, unaona kuna tatizo lolote kwa kocha Nabi? Umekuwa pia ni mwalimu, najua sasa hivi umevaa viatu vyake na unamfuatilia pia kwa karibu sana. Kuna tatizo lolote kwa mwalimu?
Siamini kama duniani kuna kocha ambaye hana tatizo.
Makocha wote wana matatizo.
Duniani kote, yani hakuna kocha ambaye hana weakness. Yani kama kungekuwa kuna kocha ambaye hana weakness, huyo angekuwa anatoa mataji kila siku mpaka anafariki. Hakuna, yani kila kocha ana weakness. Muhimu ni unawezaje kupima ile weakness na zile advantage ambazo anaweka kwenye timu.
Ndio.
Alafu huu mpira wa miguu muda mwingine ni kama vile tunauchukulia ni kitu tu ambacho unalala usiku na amka asubuhi afu kila kitu kimeiva. Sijui ni mpira wa wapi, mimi huwa na ushangani nikishaanza kusikia maneno hayo, kocha this, kocha that, kocha this, kocha that. Lazima kila mtu afanye kazi yake inavyotakiwa kabla ya kuja kwenye matokeo ya uwanjani. Kila mtu anajua mpira unaanzia kwenye nyasi na unaishia kwenye nyasi. Haiwezekani. Kila mtu afanye jukumu lake kwa usahihi kabisa. Ni rahisi sana. Tu siku zote tunasema makocha ni easy target. Ni rahisi kweli kweli. Timu ikivurunda mtu wa kwanza kumwangalia kocha. Kila mtu alifanya jukumu lake sahihi kabla ya kumhukumu kocha. Na sio tu kocha, yani tunavyosema kila mtu, wachezaji walifanya jukumu lake sahihi. Kama mchezaji anakosa 1v1, well, ndo ugumu of course ninaelewa, kwa sababu kwa hali halisi huwezi kufukuza wachezaji 25.
Yeah.
Anayefukuzwa ni mtu mmoja tu ambaye ni rahisi hata kumlipa fidia. Lakini ukweli mjiangalie kama klabu pia, mmefanya vitu sahihi kuelekea kwenye kushindana. Kama mjafanya vitu sahihi, huo uthubutu wa kunyoosha kidole kwa mwalimu mnautolea wapi? Kwa hiyo kwanza mimi siamini kama Yanga saizi watakuwa wameanza kunyoosha vidole kwa kocha. Kama watakuwa wamefanya hivyo, well, kila laheri.
Eh?
Yeah, kila laheri kama wameanza kufanya hivyo. Mimi binafsi naamini Yanga saizi watakuwa hawajaanza kunyoosha vidole kwa Nabi.
Hizi ni habari tu za chini chini ambazo zinakuwa zinaanzishwaga kidogo kidogo, zinafukuta, mwisho siku zinakuja kuwa kubwa.
Yeah, of course tuwajue hivi vilabu vyetu vinavyo operate. Sitoshangaa sana, ndio maana nasema kama wameamua kufanya hivyo kila laheri, wataendelea kufanya hivyo kila wakati. Lakini kama wenyewe hawajiangalii kwenye kioo kwamba bwana, mimi nilifanya ninachotakiwa kukifanya kumwezesha kocha na ile group lake kufanya vizuri, kama jibu ambalo umejiuliza hilo swali linakuwa hapana, huo uthubutu wa kunyoosha kidole kwa wachezaji na kocha unapokuwa unautolea, nafikiri utakuwa labda wajijibia wewe na Mungu wako tu, yani huo uthubutu unautolea wapi? Football sio huge, ni kubwa kweli kweli, na ina njia zake, ina maandalizi yake. Nilishawahi kusema hamasa haichezi mpira.
Yeah.
Utahamasisha unavyotaka kuhamasisha, lakini kama hujajiandaa vizuri ni kazi bure tu. Ukijiandaa vizuri hata hamasa inakuwa inalipa. Kwa hiyo ni vitu viwili na lazima tujitenganishe. Watanzania mara nyingi huwa tunaamini sana kwenye neno hamasa nini nini. Umejiandaa kwanza kabla hujarudi kwenye hamasa.
Sasa kwa mfano Ambangile, kwa mfano viongozi wa Yanga wanakuambia tumempa kambi ya Morocco, kambi Avic Town, mazingira mazuri.
Sababu maneno hayachezi mpira.
Yaani hoja hiyo hapo tu.
Maneno ni bei rahisi.
Ndio sasa inaonekana walienda Morocco karibu siku 5,
Walikaa muda gani? Walikaa muda gani?
Kwa hiyo nakwambia maneno ni bei rahisi sana.
umeona. Dar es Salaam hapa ndio.
Ukisema tu tumekaa wapi, umekaa wapi, hoja ya msingi umefanya nini? Umefanya nini upo ulipokaa? Umeandaa nini?
Umepata ulichokuwa unakitaka?
Sports Arena.